Mrithi wake amegawa bandari zote zote kwa wageni, zote, sio moja. Magufuli alisema ni kichaa kwenye bandari moja. Mama amegawa zote, sio kwa miaka 99, ni mpaka mwisho wa dunia. Wana CCM nyie mnamshangilia mama, mna akili sawasawa? Mlimshangilia Magufuli kwa kusema ni kichaa anaweza kukubali bandari moja kwenda kwa miaka 99. Mlimshangilia. Mnamshangilia huyu mama ambaye amepeleka bandari zote kwa miaka yote. Mna akili? Kinana aliuliza, huyu Lissu anatutukana, anasema kwamba yani sisi wote ni vichaa. Magufuli alisema ni kichaa kwenye mkataba mmoja. Tuambieni kwa bandari zote. Kwa bandari moja ni kichaa kukubali. Kwa bandari zote huyu anayekubali ni kichwa wa aina gani? Ni kichaa cha aina gani? Halafu anasema hivi, tumseme mama kwa staha, tukosoe kwa staha. Naomba mniambie wananchi wa Isaka, naomba mniambie tutumie maneno ya aina gani hapa kwenye hili? Tutumie maneno ya aina gani? Magufuli alisema ni kichaa. Sitaki kusema hakuwa na staha. Kama Magufuli alisema kuwa ni kichaa kwa bandari moja, sisi tusemeje kwa namna ya staha kwa bandari zote kwenda? Tuna shida kubwa kubwa kwenye nchi hii, kubwa ajabu. Unajiuliza, waheshimiwa wabunge na serikali yao na chama chao wote wanasema huu mkataba una manufaa, tutapata pesa nyingi. Yeyote anayesema maneno ya aina hiyo hajausoma huu mkataba. Yeyote anayediriki kusimama na kuachama mdomo wake na kusema kwamba kwa mkataba huu tutapata pesa nyingi, Mheshimiwa Kishimba, hajausoma. Kama ameusoma hajauelewa au amehongwa, kwa sababu hawa Waarabu wanahonga kila mtu anayejitokeza. Mkataba huu, ndugu zangu wa Isaka, unaozungumzia bandari zetu zote kuchukuliwa, hauna sehemu yoyote inayosema sisi Tanzania tutapata hela kiasi gani. Hakuna sehemu yoyote, hakuna. Biashara ya bandari ni biashara yenye faida kubwa sana, ni biashara yenye faida kubwa sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.